Katika habari za moja kwa moja zilizotufikia hapa mezani ni kuhusu huyu makamu mwenyekiti wa Chadema, si mwingine bali ni Tundu Lissu. Amesema muundo wa jeshi la polisi unapaswa ufumuliwe na sheria ya kuanzishwa kwake irekebishwe ili ilinde raia na haki zao. Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amesema muundo wa jeshi la polisi unapaswa ufumuliwe na sheria ya kuanzishwa kwake irekebishwe ili ilinde raia na haki zao. Lissu alitoa kauli hiyo juzi nyumbani kwake Tegeta jijini Dar es Salaam katika mahojiano maalum, na hapo alisema kuwa mabadiliko ya viongozi wa jeshi hilo wanayofanya na Rais Samia Suluhu Hassan hayakidhi matarajio ya wananchi. Alisema muundo uliopo hivi sasa ni wa kikoloni, ndiyo maana baadhi ya polisi wanafikiria zaidi kudhibiti na kupiga na kufanya uonevu kwa kujiona wana mamlaka hayo kisheria. Hata hivyo, juzi Rais Samia Suluhu Hassan alizindua tume ya kuangalia namna ya kuboresha haki jinai itakayoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman akisaidiana na sekretarieti itakayokuwa chini ya Balozi Ombeni Sefue. Katika uzinduzi huo, Rais Samia alisema mifumo ya haki jinai nchini imevurugika kwa sababu ya kupuuza maadili na si kutokuwapo kwa mifumo ya maadili. Na katika mazungumzo yake na Ngosha TV, Lissu alirejea nchini wiki iliyopita akitokea Ubelgiji alikokimbilia kwa kuhofia usalama wake baada ya kumalizika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Alisema yeye ni miongoni mwa waathirika wa utendaji usiofaa wa polisi. Alitolea mfano tukio la kushambuliwa kwake lililotokea Septemba tarehe 7 mwaka 2017 na alipopigwa risasi zaidi ya 30 na watu wasiojulikana alipokuwa akitokea kuhudhuria vikao vya bunge akiwa katika nyumba za makazi ya viongozi Area C, ambapo mpaka sasa hakuna aliyekamatwa wala uchunguzi uliofanyika. Tatizo halikuwa la IGP Sirro, imekuja IGP Wambura, mambo ni yale yale, kila kukicha polisi wanabambika kesi na kupola, kuua, kudhulumu na kujeruhiwa. Hawa wakuu wanaochaguliwa wamelelewa na kukuzwa katika muundo na mfumo unaowapa nguvu ya kufanya hivyo wanavyofanya, alisema Tundu Lissu. Pia Lissu alisema Chadema wamepitia madhila lukuki yaliyosababishwa na polisi ambao wanawaza kutumia nguvu na kudhibiti mikutano yao na shughuli mbalimbali badala ya kuangalia namna watakavyotimiza wajibu wao kwa kuzingatia haki. Hivyo Lissu alisema polisi wanapaswa kuwa watoa huduma kwa raia na haki zao kama wafanyavyo wenzao wa nchi zilizoendelea ikiwamo Ubelgiji alikokuwa akiishi tangu mwaka 2018 alikokwenda kwa ajili ya matibabu. Anasema kule Ubelgiji polisi wanalinda raia na haki zao. Mtu unaweza kwenda kwenye baa ukanywa alafu ukawapigia simu polisi kuwa huwezi kuendesha gari kwenda kwako, nao wakaja kuchukua na kukupeleka ili kuepusha madhara yanayoweza kutokea, na sisi tujifunze, Tundu Lissu alisema. Na kuhusu kutaka kuwania uwenyekiti ndani ya Chadema, Lissu alisema hajawahi kuwaza wala kuwa na ndoto ya nafasi hiyo, lakini kumekuwa na watu wanaomhusisha kwa lengo la kutengeneza mtafaruku ndani ya chama. Alisema watu wanaleta chokochoko ili afarakane na mwenyekiti Freeman Mbowe na wapoteze nguvu za kudai katiba mpya itakayowakomboa wananchi na madhira mbalimbali yanayopitia hivi sasa. Anasema mimi sijawahi kusema popote kuwa nataka uwenyekiti. Watu wananisema kwa lengo la wananisemea kwa lengo la Kutuchonganisha ndani ya chama, si wasubiri niseme mwenyewe. Hata wadhifa nilionao sikutaka, nilikuwa Ubelgiji, wenzangu waliniambia wanaona nafaa kwa nafasi hiyo, nami nikakubali, alisema. Na mwanasiasa huyo ambaye katika uchaguzi wa chama hicho uliofanyika mwaka 2019 alihusishwa na kuwania nafasi hiyo, alisema Chadema kinazidi kuimarika kila kukicha na kuwatisha watawala wanaofanya hila ili kiparanganyike. Okay, wanaofanya hila ili kiparanganyike. Okay, si wazi uraisi, ubunge wala wenyekiti. Chadema kipaumbele changu ni katiba, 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 alisema Bwana Lissu. Na katiba ndani ya miaka mitatu. Kuhusu katiba mpya, Lissu alisema anaamini inaweza kupatikana kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Alifafanua kuwa maandalizi ya katiba yanaweza kufanyika ndani ya mwaka mmoja na baadaye zikaendelea hatua nyingine. Na kuhusu suala la katiba, Rais Samia ameahidi kuunda kamati maalum itakayokuwa na jukumu la kuangalia namna bora ya kukwamua mchakato wa kupata katiba mpya. Januari tarehe 3, hiyo ni wakati akizungumza na viongozi wa vyama vya siasa nchini Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Samia alisema serikali yake imedhamiria kukwamua mchakato wa marekebisho ya katiba mpya kwa namna watakavyokubaliana kwa siku za usoni. Katika mahojiano, Lissu alisema mchakato huo ulikuwa mwaka 2014 baada ya kupatikana kwa katiba inayopendekezwa, lakini kwa kuwa hakukuwa na maridhiano wakati huo, haifai kuendeleza mchakato huo kuanzia kwenye katiba inayopendekezwa. Alisema amependekeza mchakato wa katiba mpya uanzie kwenye rasimu ya pili ya katiba ya Jaji Joseph Warioba. Hata hivyo, alibainisha kwamba inahitaji kufanyiwa marekebisho kwa sababu miaka 10 imepita sasa. Hivyo alisema kuendelea na katiba inayopendekezwa maana yake ni kwamba katiba itakayopatikana haitakuwa na tofauti na katiba ya sasa kwa misingi na maudhui. Huo unapaswa kuwa fundisho kubwa kwetu kuhusiana na suala zima la urais na madaraka ya rais. Miongoni mwa mambo yanayopaswa kurekebishwa kwenye rasimu ya Warioba ni masuala yanayohusiana na mamlaka ya rais, Lissu alisema. Pia Lissu alisema rasimu ya Warioba haijampunguzia rais madaraka, lakini imeweka utaratibu wa kudhibiti mamlaka yake. Alisisitiza kwamba hivyo haitoshi, rais anatakiwa kupunguziwa madaraka aliyo nayo. Na kimsingi rais anatakiwa apunguziwe madaraka, sio yadhibitiwe, kwa sababu kuna uzoefu mkubwa wa nchi nyingine zenye mfumo kama wa kwetu kwamba haiwezekani kumdhibiti rais hata Marekani, kwa sababu rais ni mtu mwenye nguvu mno, alisema Lissu. Mtaalamu huyo wa sheria alieleza kwamba mamlaka ya rais yatakayopunguzwa yatakwenda kwenye taasisi nyingine na kuwarudia wananchi. Hivyo alisema taasisi zote zimekuwa omba omba kwa rais kwa sababu hawana mamlaka na kivuli cha rais kiko kila mahali. Alisema katiba mpya inaweka utaratibu wa kubadilisha taasisi, lakini alisema kilichopo kwenye akili za watu kwa sasa ni uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, hivyo kuna haja ya kufanya mabadiliko ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yani NEC. Lissu alisisitiza kwamba anahitaji muda mrefu wa kuunda tume ya uchaguzi ambayo ina makamishna 7 au zaidi na kuiwezesha tume kupata watumishi wake kuanzia ngazi ya juu hadi ngazi ya chini. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam ambako huyu ni Mheshimiwa Tundu Lissu ataka pangua zaidi jeshi la polisi. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akizungumza katika mahojiano maalum na mhariri wetu na alipofika pale nyumbani kwake Tegeta jijini Dar es Salaam juzi hapo katika habari picha kama unavyomuona.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.